Mwana wa Mungu aliye hai, tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunakusifu mfalme wa amani na kukurudishia wewe sifa, utukufu na heshima. Tunazidi kuja mbele zako na mbele ya kiti chako cha rehema, tukizidi kuomba toba na rehema juu ya maisha yetu, tukiomba utakaso wa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Nasi tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi, mfalme wa wafalme. Mungu, tunaomba rehema. Mungu, kumbuka rehema zako maishani mwetu. Utukumbuke Bwana, uturehemu na ututakase kwa damu yako ya thamani. Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante. Asante kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na neema. Umetujalia baraka na kutukirimia neema nyingi maishani mwetu. Jina la Yesu Kristo, fungua fahamu zetu, fungua masikio yetu ya kiroho tunapoenda kusikia neno lako la uzima. Mungu likatujenge, Mungu likatuinue, Mungu likatubariki, Mungu likatufinyange katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtumie Bwana mtumishi wako atakaposimama Bwana kwa ajili ya kulinena neno lako la uzima. Mtumie Bwana kwa mamlaka yako, mtumie Bwana kwa uweza wako, mtumie Bwana kwa nguvu zako. Umfunike Bwana, umwezeshe Bwana, utamwonekania, utampigania, utamtumia kwa uweza wako na nguvu zako. Mfunike kwa wingu la utukufu wako, yafunike maisha yake Bwana, funika neema yako Bwana juu ya maisha yake, umuongoze na umuonekanie, utukufu wako Bwana ukamfunike. Tufunike Bwana kanisa zima, tuonekanie, tupiganie, tuwezeshe kwa neema na utukufu wa jina lako. Funika Bwana kila mmoja wetu, funika Bwana, neno lako likapite, likapenye katika fahamu zetu, likapenye katika masikio yetu ya kiroho na ya kimwili, likapenye Bwana, tukapate kulisikia na kulifanyia kazi katikati ya maisha yetu, likatujenge, likalete utakaso wa roho zetu na nafsi zetu, likalete utakaso wa miili yetu na maisha yetu. Neno lako likatuinue na kutubariki. Neno lako Bwana likayatukuze maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Pokea Bwana heshima, pokea Bwana utukufu, tunapoenda kulibariki jina lako na kulitukuza, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Tutayari kusikia. Sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu, tutayari kusikia Baba, sema nasi, sema.
Hapa kusikia na kupokea neno la Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya na nguvu kwa ajili ya utumishi ambao ameweka ndani yangu na kwa mahali hapa kwa siku 8. Pekee niweze kumshukuru Mungu. Tunaweza tukakaa kidogo. Ninataka kuzungumza haya kwa sababu semina yetu inaishia ibadani. Kwa hiyo ni muda mzuri niweze kuzungumza kabla hatujaendelea na ratiba nyingine za mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa, baba mchungaji, nikushukuru sana kwa kunipokea na kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa semina mpaka mwisho wa semina. Mungu akubariki sana kwa moyo huo wa ukarimu ambao ameweka ndani yako. Vile vile nishukuru kamati nzima pamoja na wainjilisti walioko katika, sijui niseme mtaa, sijui usharika, pastorate mahali hapa. Nishukuru praise team ambao wamekuwa wakijitoa na kwaya ambazo zimekuwa zikishiriki pamoja nasi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Vile vile nimshukuru Mungu.
Ya waombaji ambao waliokuwa wakibeba hii semina. Mungu awabariki sana. Shukuru wote waliohudhuria semina. Inawezekana wengine hawakuweza kuhudhuria semina, lakini walikuwa pamoja nasi kimaombi. Mungu awabariki sana. Basi tuitikie tu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Na semina yetu inahitimishwa leo, sababu hatuwezi kusema kwamba tunamaliza. Amen. Tunasema tunahitimisha, maana mwaka haujaisha. Hatujafunga rekodi na mipango kazi ya mwaka huyu ya huduma za uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiandika maombi na kuyaombea kila siku tunapoanza semina. Kwa hiyo kuna kikapu kiko hapo mbele, na mzee wa kanisa alitangaza kwa wale ambao hawakuwa na hiyo taarifa, ndio wamefika kwa mara ya kwanza. Maombi, mahitaji yako ambayo unataka uyapeleke mbele za Mungu. Maana yake nimetangaza hivi kwa dakika hizi chache kwa sababu haya maombi baada tu ya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mtakatifu, e Bwana. Ni Mungu usikiaye kuomba kwetu, e Bwana. Neno lako linasema, e Bwana, kabla hatujaomba ulikwisha kujua, na kabla hatujanena ulikwisha kusikia. Ni kweli Mungu, katika jina la Yesu Kristo unasikia haja ya mioyo yetu, e Bwana. Maombi haya ninasogeza mbele zako, mfalme wa amani. Ni maombi ambayo watoto wako wameandika kwako, wameleta kwako wakiwa na imani thabiti ya kwamba wewe Mungu unasikia, wewe Mungu unatenda, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasogeza mbele ya madhabahu yako, e Bwana. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, na kama wewe ni mwalimu unaelewa mtu anavyojieleza kwa kupitia maombi haya. Ninakusihi katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu karabosaka, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, e Bwana, kwa kila jambo lolote ambalo limesimama kuwa zuio la maombi haya, e Bwana, kwa ajili ya watu wako, e Bwana. Iko dhambi, iko kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema na msamaha kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Samehe uovu, samehe makosa, samehe dhambi. Kusikilizwa na Uzima kwenye mwili, naachilia uzima na nguvu ya uponyaji itembee sasa kwa jina la Yesu, na wale walioko mbali, e Bwana, katika jina la Yesu, mkono wako ushuke uwaguse na kuwaponya na kuwaweka huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yaliyoingia kwa vifungo vya dhambi, kwa damu ya Yesu, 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 naachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe juu yako, neema na nguvu na uponyaji vitembee ndani yako. Bwana akufungue na kukuweka huru katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya neno takatifu. Mungu wetu unayetupenda upendo, asante maana huachi kusema nasi kila saa na kila wakati na kila dakika. Asante kwa ajili ya neno lako la siku ya leo juu ya somo ya vita ya mtu na shetani, kwa sababu mtu ni hekalu la Mungu. Tuko mbele zako e Mungu, umesema nasi tangu siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo ni Jumapili. Tunakushukuru Mungu wetu kwa uaminifu wako na upendo wako. Asante kwa ajili ya neema hii e Bwana. Tunalitukuza jina lako e Bwana. Tumekuona, tumeziona nguvu zako, tumeona ukifungua, ukiponya, tumeona ukiokoa e Bwana. Tunasema asante Mungu Roho Mtakatifu, pokea heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya hitimisho na semina. Utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Jidhihirishe, jifunue na nguvu zako. Asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana. Neno lako liachilie, wape kuelewa, wape kusikia, wape kushika na kuyatendea kazi katika jina la Yesu, yote uliosema nao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa